Naam, suala jingine linasema tumeona katika zama hizi wakati wa kuzika maiti makaburini watu wametokwa na imani, hasa pale unapoona kila mmoja akishughulishwa na simu za mikononi na pia kuona watu wengi wamekaa juu ya makaburi. TUNAOMBA NASAHA katika jambo hili. Kwa kweli katika kuzika watu wamehimizwa kuhudhuria kwa ajili ya mazingatio, pamoja na kwamba watapata thawabu nyingi katika kumzika ndugu yao Muislamu na kumsindikiza kama ilivyoahidiwa katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile moja katika hikma ni kwamba watu wapate mazingatio. Kwa hivyo kushughulishwa na mazungumzo ya kidunia ni kuacha hiyo fursa thamini ya kila mmoja kupata mazingatio kutokana na tukio lile muhimu, kwa sababu kila mmoja anaendea kunako hatma hiyo ambayo imeshamfika ndugu yao huyo ambaye wanamzika. Kila mmoja anatakiwa akae kimya, na ikiwa anamdhukuru Mwenyezi Mungu basi amdhukuru katika nafsi yake, huku anafikiria hii hatma ambayo yeye vile vile kuna siku ataifikia. Vipi itakuwa hali yake? Je, amesimamia wajibu zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwajibishia na kuzitekeleza, na ameacha kile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza ili aweze kusalimika huko ambako anaelekea? Kwa hivyo anatakiwa ajihasibu kila mtu na ajipime nafsi yake, lau angekuwa yeye ambaye ndio ameshatangulia katika haki, vipi ingekuwa hali yake? Haya ndiyo ambayo kila mmoja atakayehudhuria mazishi anatakiwa ayafikirie katika nafsi yake, na kwa hiyo akishughulika na mazungumzo ya kidunia, bila shaka atayasahau haya na hatopata mazingatio yoyote, na huenda akaondoka hapo akawa na madhambi kutokana na mengi ya upuuzi au yaliokuwa hayafai kuzungumzwa ambayo anayazungumza, pamoja na kuwashughulisha wengine wasiwe wakifikiria na kuzingatia tukio hili muhimu na kujihasibu nafsi zao. Kwa hivyo hilo linapasa lizingatiwe kwa kila ambaye anahudhuria mazishi. Na vile vile suala la kukaa juu ya makaburi, hili kwa kweli limekatazwa, kwa sababu ndani yake inakuwa kuna dharau ya yule aliyezikwa katika kaburi lile, pamoja na kwamba inaondoa hata ile haiba ya kaburi katika nafsi ya yule ambaye analikalia. Wakati anatakiwa mtu vile vile apate mazingatio katika kuliona kaburi na kujua kwamba mle ndani yumo binadamu kama yeye ambaye ameshatangulia katika haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tajlisu ala alquburi wala tusallu ilayha, katika hadithi ambayo imepokewa na al-Imam Muslim, msiakalie makaburi wala msisali kuyaelekea. Na bila shaka hapa inakusudiwa kusali kuelekea bila kuwa pana kizuizi baina yenu na makaburi. Ama ili misikiti ambayo mbele yake kuna makaburi, ikiwa tokea mwanzo pametengwa pahali pa makaburi mbele ya kibla, basi kwa kweli sio kwamba mtu anayasalia makaburi kwamba anaelekea makaburi, bado pana ukuta baina yake na makaburi, imeruhusiwa hapa na neno, watu wanaweza kusali ndani ya msikiti huo, tofauti na wanavyoamini watu wengine kwamba hapo ina maana tayari washaingia katika hili katazo. La, maulama wanasema pakiwa pana ukuta baina ya makaburi na anaposali mtu, basi madam kule ndiko kiko kibla, anaweza kusali pahala hapo, ikiwa msikitini au penginepo. Kusali mbele ya kaburi moja kwa moja kulielekea bila kuwepo kizuizi baina yako na kaburi ndilo ambalo limekatazwa. Na katika hadithi hii kuna tafsiri kwamba kilichokatazwa hapa ni kwenda kufanya haja juu ya kaburi. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam msikae juu ya makaburi, wengine wanasema inakusudiwa msikae kwenda kufanya haja juu ya kaburi. Lakini vyovyote itavyokuwa, mtu anatakiwa ajiweke mbali kabisa na makatazo ya Mwenyezi Mungu, vile vile makatazo ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo madamu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuyakalia makaburi, basi kukaa kwa namna yoyote ile mtu anapaswa aepuke hilo ili atokane na katazo la Mwenyezi Mungu na vile vile la mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.